Na sasa turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusu mauaji ya wakili Kyalo Mbubo aliyepigwa risasi katika barabara ya Langata kuelekea Magadi jijini Nairobi siku ya Jumanne. Polisi wamepata baadhi ya picha za CCTV zinazotumika katika uchunguzi wa mauaji hayo. Na kama sasa anavyotuarifu Franklin Wala, walioshuhudia kisa hicho wameelezea jinsi washukiwa walikuwa na muda wa kutekeleza mauaji hayo bila ya wasiwasi wowote.
Ni tukio lililowashangaza wengi. Mauaji mchana peupe ya wakili aliyepigwa risasi alipokuwa ndani ya gari lake katika barabara ya Langata kuelekea Magadi siku ya Jumanne jioni. Tayari polisi wamepata baadhi ya picha za CCTV zinazoonyesha hatua za mwisho za wakili Kyalo Mbobu kabla ya kuuawa. Mbobu aliondoka katika afisi yake kwenye barabara ya Wabera mwendo wa asubuhi na kuelekea katika hoteli ya Sagret. Alifika katika hoteli hiyo mwendo wa saa 5:05 za asubuhi, ambapo alikutana na watu fulani ambao pia wanachunguzwa. Wakili huyo aliondoka Sagret mwendo wa saa 7:45 za mchana na kurudi katika afisi yake akitumia teksi. Alifanya mawasiliano na watu fulani ambao pia wataandikisha taarifa baada ya polisi kumaliza kudukua simu ya wakili huyo. Mbobu alitoka afisini mwendo wa saa 11 za jioni na dakika 9 na kupitia barabara kadhaa jijini hadi alipofika ile ya Langata na kisha kujiunga na barabara ya Magadi akielekea kwake huko Boyani mtaani Karen. Mwendo wa saa 11 na dakika 45 za jioni, watu waliokuwa kwa pikipiki na waliomwandama kutoka katikati mwa jiji walimfumania karibu na duka la Galeria kwenye barabara ya Magadi, kumpiga risasi akiwa ndani ya gari lake na kumuua na kisha kuondoka. Walioshuhudia wanasimulia yaliyojiri.
Nikaona ni kama jamaa amesnatch simu anaenda. So kidogo kidogo kuangalia naona gari kioo imevunjika. Vile kioo ilikuwa imevunjika, kuangalia kidogo naona jamaa na bleed. Yule jamaa mwenye alikuwa kwa gari.
Walioshuhudia wanasema watu wawili waliotekeleza mauaji walianza kumfuata wakili Mbobu kwa karibu kutoka kwenye mzunguko wa Galeria.
Unajua mimi niliona jamaa na muovertake. Kumovertake bike ikatani. Ule jamaa mwenye nakueleza nikaona ni kama anamsnatch simu, kumbe yeye alimpiga, akapanda tu pole, hata hakuwa na haraka by the way. Akalimpiga, akaingia tu pale kwa bike, wakamove. Vile sasa jamaa wengine walikuwa wale wanduthi wanasema, "We, huyu jamaa ameua mtu hapa hivi. Tufanye aje?" Wakaanza kumfuata kidogo. Kumfuata kidogo, mimi vile niliwasha huyo jamaa sasa akafika pale mbele akafyatua risasi yeye akaenda. Nikajaribu kufuata huyo jamaa. Jamaa akakuwa anafyatua kama risasi mbili, tatu juu. Watu wa nduthi tukasarenda tukaachana na huyo jamaa.
Watu hao kisha waliondoka bila ya wasiwasi na kupanda pikipiki yao na kugeuka kurudi upande wa Galeria.
Hapo tu chini kidogo kulikuwa na traffic jam. But upande wa Langata haikukua. Then immediately huyo jamaa akatani bike akarudi na Langata Road.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin anasema polisi wako mbioni na hivi karibuni watapata majibu kuhusu wahusika.
Muundo wa hiyo pikipiki inakaa hizi sport bike. Rider alikuwa na helmet, lakini mtu wa nyuma alikuwa amevaa ile maski ile ya jeshi, ile inakaa kama ya jeshi ama ile ya watu wa bodaboda, mask. Ile inaficha tu uso lakini macho inaonekana peke yake.
Maganda ya risasi tatu yaliyookotwa katika eneo la tukio yanachunguzwa, huku ikibainika maganda hayo ni ya bunduki aina ya bastola. Upelelezi unazingatia pekua pekua za maafisa wa polisi kwa simu ya mwenda zake ili kutathmini maeneo aliyokuwa kabla ya kupigwa risasi katika eneo hili. Muhimu kwa uchunguzi ni picha za CCTV iwapo ziliwapata washukiwa waliompiga risasi kabla ya tukio hilo. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.